Praise the Lord.
Mfalme mwema,
Hallelujah. Mwaminifu Baba, muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea
utukufu.
Mfalme mwema,
Mfalme mwema,
mwaminifu Baba, muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea
utukufu.
Tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu
umetukuka.
Baba, tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu Tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
wako. wako.
Tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Oh Baba, tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Oh Baba, tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Oh Baba, tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Mbele ya Bwana mwambie ametukuka, umetukuka Bwana, tunakupa heshima zote Bwana. We come before you this morning, oh God. We give you the glory, my Father. Tunakupa heshima na utukufu katika mioyo yetu Bwana. Umekuwa mzuri kwetu Bwana, umekuwa mwema katika maisha yetu Bwana. Kila kitu kwa familia Bwana, tunakupa sifa Bwana. We give you the glory, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, God. We bless you this morning, oh God. We give you the glory, mighty Father. We worship you, God. We worship you. We give you the glory. We give thanks unto you. You've been there for us, oh God. Umetukuka Bwana, umekuwa mwema katika maisha yetu, katika familia zetu Bwana, katika kanisa hili umekuwa mwema. We thank you, God. Thank you, Jesus. We give you the glory.
Thank you, Jesus. We love you, God. We worship you, Jesus. You are worthy, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, God. Thank you, God. Thank you, Jesus. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Oh, naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Oh, naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu, pokea sifa na utukufu na heshima. Bwana, pokea sifa, pokea sifa na utukufu na heshima. Bwana, oh, naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Oh, naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Oh, naleta sadaka za sifa kwako Bwana, Heshima na mamlaka
zipokee. Mtakatifu,
mtakatifu, na kuita mtakatifu. Oh, Yesu,
wewe mtakatifu.
Makofi kwa Yesu.
Indeed, Lord.
Makofi kwa Yesu.
Wewe ni
Yeye ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu katika maisha yetu, katika kila kitu. He is holy. He is holy. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Fika wakati wa kumwimbia Bwana, kumshukuru. I remember last time Mr. Murama was here akihubiri akasema angejua angetoa koti. So naomba leo unaweza toa koti in advance. Bwana asifiwe church. Hallelujah. Haya, makofi kwa Yesu. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Imba, imba, anaweza, anaweza. Tumshangilie. Haleluya, haleluya. Moyo wangu,
Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana
siku zote,
siku zote. Haleluya, haleluya.
Imba, imba,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
Shangilie,
Tumshangilie kwa shangwe kubwa, anaweza.
Moyo wangu,
Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana
siku zote,
siku zote. Haleluya, haleluya.
Imba, imba,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
Tumshangilie,
Tumshangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya.
Ndio Bwana,
Ndiye Bwana,
Bwana, ndiye Bwana. Haleluya. Ndiye Bwana. Haleluya. Shangilia. Ametenda Yesu Bwana.
Mfalme wa ajabu,
Ameshinda
kifo na mauti atawale milele. Amina.
Shangilia.
Ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti atawale milele. Amina.
Tayanje Yesu, tayanje.
Tayanje Yesu, tayanje, tayanje Yesu, tayanje Yesu mwana wa Nyasaye, tayanje, tayanje Yesu, tayanje, tayanje Yesu, tayanje, tayanje Yesu, tayanje Yesu mwana wa Nyasaye, tayanje, tayanje Yesu, tayanje, tayanje Yesu, tayanje, tayanje Yesu, tayanje Yesu mwana wa Nyasaye, tayanje.
Tayanje, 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 Kila mtu, Mulina wanje Yesu, mulina wanje,
Mulina wanje Yesu, mulina wanje, mulina wanje Yesu, mulina wanje Yesu mwana wa Nyasaye, mulina wanje, mulina wanje Yesu, mulina wanje, mulina
mulina wanje, oh mulina wanje,
Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe.
Ndĩinagĩra Ngai wakwa.
Haleluya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe.
Ngorogera Ngai wakwa.
Haleluya. Ngorogera Ngai wakwa, ngorogera Ngai wakwa matukũ makwa mothe.
Ngorogera Ngai wakwa.
Haleluya. Ngorogera Ngai wakwa, ngorogera Ngai wakwa matukũ makwa mothe.
Ngorogera Ngai wakwa. Kila mtu hivi.
Haleluya. Ngorogera Ngai wakwa, ngorogera Ngai wakwa matukũ makwa mothe.
Ngorogera Ngai wakwa.
Haleluya. Ngorogera Ngai wakwa, ngorogera Ngai wakwa matukũ makwa mothe.
Ngorogera. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, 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 matukũ makwa mothe.
Ngoro yakwa nĩrakena.
Ngoro yakwa yatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Ngoro yakwa.
Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Nĩrakena. Ĩgatumatuma. Ngoro yakwa.
Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Hallelujah. Ĩgatumatuma. Uga ngoro yakwa.
Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Hallelujah. Ĩgatumatuma. Ina ngoro.
Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Nĩrakena. Ĩgatumatuma. Imba mara ya mwisho, ngoro yakwa. Ngoro yakwa nĩrakena. Ngoro yakwa ĩgatumatuma. Ngoro yakwa
Ĩkaigua wega,
ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Our hearts are full of joy, oh God. Our hearts are full of joy. Our hearts are full of joy because of you, Jesus. Our hearts are full of joy for you are good. Umekuwa mwema katika maisha yetu Bwana. Tunakushukuru. Umejiinulia malaika wa kuabudu,
Nao twasema uabudiwe.
wasema uabudiwe.
Umejiinulia malaika wa kuabudu, twaungana nao twasema uabudiwe.
Umejiinulia malaika wa kuabudu, twaungana nao twasema uabudiwe, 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 Umejiinulia malaika wa kuabudu,
Twaungana nao twasema uabudiwe. Umejiinulia malaika wa kuabudu, twaungana nao twasema uabudiwe.
Uabudiwe,
Uabudiwe, uabudiwe, twaungana nao twasema uabudiwe.
Uinuliwe,
Uinuliwe, uinuliwe, twaungana nao twasema uinuliwe.
Uinuliwe,
Uinuliwe, uinuliwe, twaungana nao twasema uinuliwe.
Uinuliwe,
Uinuliwe, uinuliwe, twaungana nao twasema uinuliwe.
Uinuliwe,
Uinuliwe, uinuliwe,
Thank you, Jesus. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana.
Twaungana nao twasema Uinuliwe.
Twaungana nao uinuliwe. Enda mbele ya Bwana umwambie inuliwe, ainuliwe. We thank you, God. We lift our hands unto you, God.
Mungu wetu.
Tunainua mikono yetu Bwana.
Twaungana na malaika na maserafi na wazee wale 24 asubuhi ya leo wanapoinama mbele zako, na malaika wakisema uabudiwe, wakisema uabudiwe, uinuliwe, utukuzwe, uheshimiwe Mungu wetu.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua siku ya leo. Tunakuinua Bwana, tunakuinua. We lift you high. There's no one else. There's no one else, oh God. It's you. Ni wewe Bwana, hakuna mwingine wa kuinua, wa kubariki, wa kusujudu, hakuna mwingine Bwana.
Twaungana nao Mungu wetu tukisema wewe ni mtakatifu.
Thank you, Jesus. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tunasema we dear, dear in our lives, oh God. Thank you, Jesus. We worship you this morning. Oh God, we lift you up, oh God. Thank you, Jesus. Tunasema ndio Bwana. Tunasema ndio Bwana. Thank you, Jesus. Nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio. Nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio. Oh, nimekubali, Hallelujah, Jesus,
Nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio.
Oh, nimekubali,
Nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio.
Oh, nimekubali,
Nimekubali, nasema ndio,
mimi nimekubali, Oh, nasema ndio, kwako ni salama, Oh, nimekubali, oh, nasema,
kwako ni nasema ndio. Nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama,
Sema Oh, nimekubali.
Ndio. Nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio.
Nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio. Imba ya mwisho. Nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio.
Haleluya, tumshangilie Yesu Kristo. Asante, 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 asante Yesu Kristo. Tunakushukuru e Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ulisema hautatuacha wala hautatuacha upweke. Hata siku ya leo, Jumapili hii ambayo tunaanza juma mpya, tunahisi uwepo wako ndani yetu, tunahisi uwepo wako katika hekalu hili, na tunakushukuru. Sifa na shukurani ni kwako. Asante Mungu wetu kwa sababu umetushughulikia katika juma lililopita, na sasa juma hili ambalo tunaanza, tunaweka tegemeo yetu kwako, kwa sababu wewe unatushughulikia katika maisha yetu. Kila mmoja wetu kibinafsi unatushughulikia katika boma zetu, kila familia. Mungu wetu unafahamu familia zote, na Mungu wetu umekuwa ukitembea nasi, na tunakutegemea utatembea nasi hata juma hili. Hatujui juma hili litaenda vipi, lakini kwa sababu wewe unafahamu mwanzo mpaka mwisho, wewe ndio tegemeo yetu. Tunaweka imani yetu kwako katika kila hali yetu, Mungu wetu. Kwa udhaifu wetu, Mungu wetu, tunakuja kwako ili tutie nguvu. Roho wako Mtakatifu akaweze kutujaza ili tukaweze kuwa na furaha na amani hata tunapopita katika dhiki na mambo mengi katika maisha, ukaweze kutupa nguvu, Mungu wetu. Tunajua bila wewe hatuwezi chochote, lakini tukiwa na wewe tuko washindi, kwa sababu ulitushindania katika msalaba, ulituchukulia mizigo yetu ya dhambi, ukatupumzisha katika mzigo huu wa dhambi. Na sasa Mungu, tunajitolea ili neno lako likaweze kudumu ndani yetu, ili neno lako likaweze kutusafisha, ili neno lako likaweze kutuangazia njia zetu, ili Mungu wetu matarajio yote ambayo umetupangia ikaweze kutimia. Na Mungu, tumekuona, tumeona mkono wako ukienda nasi, umetupatia lishe, umetupatia afya, umetupatia ulinzi, umetupatia hata zile za kiroho ambaye ni amani na furaha. Mungu wetu, siku ya leo Mungu tunakushukuru. Hata kama kanisa, Mungu wetu, tunaona vile umeandamana nasi hata tukiwa wadhaifu katika namba zetu. Mungu tumekuona, na ile kazi ambayo inaendelea kuboresha huduma hii Mungu, ili ikawe taa ya kuonekana katika kijiji hiki cha Kiamumbi, ili watu wote wakaweze kuvutwa na wewe, ili ukaweze kuwapumzisha pia kutokana na dhambi. Mungu tunakushukuru kwa sababu eneo hili Mungu umetuletea watu wengi. Kijiji hiki kinakuwa na watu wanakuja kuishi hapa. Mungu wakapate nafasi ya kuja kukutana na wewe hata pahali hapa. Tunakuuliza Mungu ukaweze kutupatia nguvu ili tukaweze kuwa mashahidi kule nje, katika kule tunaishi, kule tunafanya kazi, katika kusanyiko zote ambazo tunajipata, tukakuwe washahidi wako Mungu wetu, tukakuwe kielelezo cha kupendeza ambacho utatutumia sisi ili kueneza injili yako, si kwa nguvu zetu, bali Kwa Roho wako Mtakatifu. Mungu wetu, miongoni mwetu kuna watu ambaye ni wagonjwa. Hasa siku ya leo tunamkumbuka Purity Mbogwa ambaye alijeruhiwa mkono wake na amekuwa akiumia na akiendelea na matibabu. Mungu, tunakuuliza ukaweze kumtuliza ile pain ama ile uchungu ambaye anapitia, ukaweze kumponya Mungu wetu. Hata kama madaktari wanatibu, lakini ukaweze kuleta uponyaji ili akaweze kujumuika na sisi ambapo tukiabudu. Tunakushukuru Mungu. Hata wengine ambao wanaweza kuwa ni wagonjwa miongoni mwetu, Mungu kanyooshe mkono wako. Wewe ni mponyaji na hubadiliki kamwe. Tunakuuliza Mungu ukaweze kutuponya. Wale ambao wanapitia udhaifu wa mwili, Mungu ukaweze kuwapatia nguvu. Na wale Mungu wanakutarajia katika ajira, Mungu kafungue njia, ukaweze kuwapatia mapato, ukaweze kuwashirikisha katika mambo ambaye watanawiri katika mapato, ili wakaweze kukua katika mapato, ndio wakaweze hata kuhudumu katika familia na pia kwa huduma hii. Tunajua Mungu vitu vyote ni vyako, na umesema Mungu wetu, tukipokea ufalme wako utatuongezea mambo haya yote. Tunakushukuru Mungu wetu, asante. Juma hili Mungu tembea nasi, na hata siku ya leo Mungu wetu tunakuja tukifungua mioyo yetu. Neno lako ambayo umetupangia siku ya leo likaweze kupata pahali katika roho zetu, na neno hili likaweze kudumu, na neno hili likaweze kutubadilisha mawazo yetu na nia zetu, ili tukaweze kukupenda na kukufuata, kwa sababu tunajua haya yanawezekana na wewe. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu, na tuseme amen. Na sasa tutaenda kwa kipindi cha matoleo, zaka na sadaka, wakati worship team watatuongoza. Asante.
Nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi,
Asante. Asante worship team kwa kutuongoza vizuri sana. Mungu awabariki na Mungu awakumbuke. Na sasa nitamkaribisha chairman akuje aendelee na taratibu za ibada. Karibu Chairman DK Githinji.
Asante, Vice Chairman. I don't know whether this is part of the sermon or part of the announcements. Acha niweke tu hapo. Tapata mwenye. Bwana asifiwe kanisa. Praise the Lord. As always, ni furaha sana kuwaona nyinyi wote, kwa sababu nyinyi ndio wale ambao Mungu amechagua, akawatayarisha, akawaleta hapa, and so that we can spend and be spent of each other, so that we can be a blessing to each other. And therefore, we thank God. Every day, kila siku ambapo Mungu anatukusanyisha hapa, anafanya hivyo kwa makusudi. Na kile kitu cha maana katika maisha yako ni kuelewa ni kwa nini Mungu anakuleta hapa hii Jumapili. Lakini sababu moja najua ni ya kwamba anakuleta hapa kila Jumapili kwa sababu ya mwenzako ambaye ameketi karibu naye. Tafadhali salimia mwenzako na umkaribishe. Amen. Hayo mambo mengi unaweza kuomba peke yako, unaweza kusoma neno peke yako, hayo mambo yote. Hata Christian, salimia rafiki yako huyo. Amen. Amen. It's good to see the excitement in the house. That is the sense of fellowship. Lakini sijui kama kuna mmoja ambaye ametembea hapa Kiamumbi Baptist Churches and Ministries for the first time. Kunaye ambaye ni mgeni wetu? Do we have any visitor that is visiting us for the first time? Anyone? Amen. Inaonekana sote ni wenyeji. Tuna mgeni, naona tuna mgeni. Karibu, karibu sana mam. Karibu sana, tunashukuru kukuona. Tunakupenda. Kuna Asha hapo atakupatia karatasi fulani ambayo utajaza, na ili kwa wakati wa wiki mapastors wetu wataweza kuwasiliana na wewe vizuri. Mimi naitwa DK Githinji, nampenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Na hudumu katika hili kanisa kama deacon na mwenyekiti wa Pastors and Deacons Board. Tawaletea matangazo kama yalivyo. Church Council meeting. Wale ambao ni heads of departments, tunakumbushwa ya kwamba tutakuwa na mkutano Jumapili ijayo, tarehe 26 mwezi wa Julai. Tafadhali all departmental heads, na kama tulivyokubaliana, kama hutapatikana usitume msimamizi, eh? Kama hutapatikana, tafadhali wasiliana na patron wako ili umpe ujumbe wako, lakini tulisema mikutano ya council is strictly for departmental heads and people ambao wamekuja hapa mbele na wameombewa na wametiwa wakfu for that position. Fortunately, all departments have patrons, but we would like you to be able to attend because there are serious critical matters that are always discussed in council meetings. And in this council meeting, there will still be serious critical matters. This is the meeting ambayo unakutana na watu wa department yako. Especially the ladies now, as we develop these things and everything, I'm sure your input will be very invaluable. Si ndio, Mama Agnes? Na hiyo unaweza sasa, Mama Agnes, ukutane na Gladwell, Umueleze hiyo maneno yote na yeye akuje atueleze na wengine wafanye hivyo so that we can be able to move together as a leadership. Otherwise, if we don't do that, we'll be like what Deacon Mesheni likes saying, we'll just be taking a walk. So please purpose to participate. We have always said that you should submit your reports to your patrons. And the reason sometimes you don't submit your reports, we believe, is because you have nothing to say. Now, if you have nothing to say, would we have anything to say as a council? So please submit your reports so that we can be able to have matters that we will discuss. Lord's Table itakuwa Sunday tarehe 26. Tafadhali tuje tumejitayarisha katika ibada zote. KBCM School, KBCM School tunaendelea kuwaambia ni shule ambayo inakuwa. Tafadhali tunaomba kuwakumbusha ya kwamba intake bado inaendelea. Tafadhali kumbusha mwenzako, kumbusha neiba yako ili tuweze kupromote shule yetu pia pamoja na daycare. Kama una watoto wako ama mtoto wako ambaye huna mtu wa kuachia kwa nyumba, daycare inakuwaga imefunguliwa Monday to Saturday, 6:30 a.m. to 6:30 p.m. Our YouTube channel at Kiamumbi Baptist Church, like, share, subscribe and comment. Follow us on Facebook. I'm sure we are also on TikTok. Tafadhali mtufuate so that we can be able to reach out. These days we don't do door-to-door crusades. The best way to do it, we were taught by Gen Zs, it's through what? Social media, where you are able to reach to everyone indiscriminately. Wednesday fellowship, tutakuwa na Maputo, alafu Active Faith, Nazareth, Hebron na Bethlehem. And yeah, that's it. Our Bible reading for the week. Tafadhali, let us verse ourselves. It's down there. We want to thank God as a church, as a congregation, because thus far the Lord has been with us. Amen. The Lord has been so faithful, so, so very faithful. And I want to believe ya kwamba vile Mungu ametubariki kama kanisa, the change in the church, the change in the nation, the change in this Kiamumbi village can only happen if there has been a transformation in your heart. If there has been no transformation, because si Bible inasema ya kwamba the mouth speaketh the abundance of the... So the abundance of what is happening there, I believe and I have this witness in my heart, is a reflection of the abundance in your hearts, in your homes, in your families, in your businesses, and in your places of work. We continue with the phase of development as we undertook during the last Thanksgiving in June. We are very excited as a leadership, very, very excited. You can see our pulpit looks different. Certainly, Dr. Mulama can tell our pulpit looks different. He's not been here for a long time. But I'm sure all of us can see it looks different because something major has happened this week. Can you see it? When I got in here, one of the members just stopped me and told me, "Chairman, thank you for using our money well." And that does not just make me excited, but it also reminds me of the weight of the responsibility that we as a leadership have for this church. And therefore, we want to say a big thank you to all of you, each of you, because all of you and each of you have a part in this work that has been done. I know Treasurer and Zerubbabel have not given me the sums of how much we spend, but I know for sure, because I'm a signatory, that in our account there remains less than 200,000, about 170,000. In other words, what I am saying ni ya kwamba tumefanya kazi na zile pesa mlifanya nini? Ile pesa imebaki ni ya kulipa wachungaji mishahara na ya lunch ya church council, na haitatosha. What normally happens, and it has been told to me by Jamie, it has been told to me by others, Is that as we grow up, as we improve, wale watu wamevaa miwani, unajua ukivaa miwani unaanza kuona vitu vizuri ambazo huko unaona vizuri, si ndio? You realize that the painting on your wall has become pale and it needs to be. You realize even your dress or your jacket has become, the suit needs to be replaced. So that's the point. As we develop and as we grow this, one of the things that we will need to do from today is to maintain what? Is to maintain this carpet, isn't it? Because hatutaki kuleta carpet hapa and the next thing inatuletea kifua, si ndio? So you know it does that. So as developments happen, we get excited, but I can assure you, you get excited only for a moment because of what I'm going to tell you next. Amen. We need a lot of things. We need either to cabro this place outside here. Somebody say amen. Or we need to buy, is it a woofer or a subwoofer? Oh, vacuum cleaner, I'm sorry. That tells you for some of us there is not many carpets we step on. So we thank God for stepping on a carpet. So we need a vacuum cleaner, we need all those things. But before that, we need to paint from where the speakers are to the back of the church. Sindio? With this color scheme so that that can be uniform. And therefore, having heard from the treasurer and myself that there is no money, the next natural things we can say is that we need more money to be able to put up with the level where we are at, isn't it? And because we are the ones that did this, we have no doubt in our mind that we will be able to raise the rest of the funds that are required to make sure that this carpet remains on the right condition. I know we'll be meeting with the Deacons Board this afternoon, and we'll be meeting with the council on Sunday. And I'm not telling you to bring money, but it would be a very nice thing if you brought money, because then we would move faster. By the way, I have just informed by Zerubbabel that kuna kioo. There is some transparent glass ambayo itafixiwa hapa. So, Pastor, I think we'll need to get something here kuwekelewa hizi vikapu. Otherwise, now I don't think we'll be able to place them here. So there is a lot of work to be done. And so for us, firstly, is to thank you because of your faithfulness. When we were planning for this carpet, we didn't plan for this pulpit, and we did not even know what color it would look, isn't it? And for this one, we never called any harambe. One of you just felt the burden that I can't be having very new furniture in my house while the pulpit at Kiamumbi Baptist Church and Ministries is about 7, 8, 10 years old. So we are asking you, one, to thank God with us. We are asking you to celebrate with us, but we are also asking for a deepened partnership, because it can only get more challenging, but that it gets more challenging, it can only also get more exciting. So please brace yourself. We have a target of 3 million for Thanksgiving this year. I think we have a shortfall of 1,500,000 and nine, huh? 1,519,000. Now, if we raise that, tusiende kwa 124 million ile wali raise, sikumbuki ni wapi ulitusomea, sijui kama ni hapo mwisho wa Chronicles wakati Daudi alikuwa anajenga hekalu. But we may not be able to raise that at this moment. But if we are able to raise that, Treasurer and Zerubbabel, I'm sure we can go places. And the thing is, I feel so excited and so ambitious that if we can do this, and we have done this and we are going to do this, that you are more than ready to hear what I am going to tell you next, but not now. Next, some other time, because I have to get authority from the team that I lead with. So thank you very much. God bless you so very much. We felt it was very, very important that at this important milestone, that we say thank you to you, that you help us together. We say thank you to God, and it builds our faith to expect greater things. Barikiweni sana. Amen, amen.
I believe now we have the choir. Is the choir ready? Choir, please come forth. After choir, I believe Reverend Muvi will come and invite the speaker. Thank you so much.
Nitamuona akishuka mawinguni, walolala wataamshwa, nasi tutabadilishwa. Hakuna kukimbia, hakuna kukimbia, hata ukikimbia utakimbia hadi wapi? Hakuna kujificha, hakuna kukimbia, hata ukikimbia utakimbia hadi wapi? Tengeneza mambo yako, Bwana Yesu yu karibu, tena aja kama mwizi, hatujui saa. Tengeneza mambo yako, Bwana Yesu yu karibu, tena aja kama mwizi, hatujui saa. Hakuna kujificha, hakuna kukimbia, hata ukikimbia utakimbia hadi wapi?
Makofi kwa kina kwaya. Parapanda itakapolia utajificha wapi? Wewe ambao hata siku ya leo bado nasema wakati uko, tusimame tuweze kuomba. Na Bwana, tunakushukuru sana wewe ambaye ni kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Tunakushukuru vile ambavyo umetubariki wiki hii. Asante Mfalme kwa kuwa pamoja nasi tulipotoka na tuliporudi makwetu, tukafanya kazi na ukabariki kazi ya mikono yetu, na tumekuja kwa nyumba yako siku ya leo Mfalme, pahali ambapo tunapaita pa maombi, kusanyiko la watu wako takatifu. Tunakushukuru na tunasema ni asante kwa sababu tumekuja na matoleo yetu, mengine ikiwa ni sehemu yetu ya 10% ya mapato yetu, na mengine ikiwa ni kutimiza wajibu wetu kama vile unavyosema ya kwamba tusije nyumbani mwako mikono mitupu, bali Bwana tukaleta Bwana kulingana na baraka ambazo umemiminia kila mmoja wetu. Tunakushukuru na tunasema ni asante. Na Bwana, kama kanisa pia tunachukua nafasi hii kukushukuru kwa kazi ambayo Mfalme umetuwezesha hata kufanya Mfalme, hata kupitia kwa fedha za watu wako Mfalme, ya kwamba Bwana tunaendelea kupafanya hapa mahali pa kukuabudia Mfalme pawe pahali ambapo tunastahili kuwa na pahali ambapo wewe ambao unainuliwa Mfalme, kwa sababu unatuambia kwamba tusiwe tu watu wa kufikiria mambo yetu, tunaboresha makao zetu na mambo yetu tunanyosha, tunayafanya mazuri, mbali tumeachilia kanisa lako mahame Mfalme. Na tunasema ni asante vile ambavyo umetuwezesha wiki hii na fedha za watu wako ambao wanatoa, na ili Bwana zikaweze kufanya ile kazi ambayo inafanyika Mfalme. Na asante, tunakushukuru na tunasema Bwana uinuliwe na ubarikiwe. Watoto wetu wanapoenda katika madarasa ya Jumapili, tuomba baraka zako juu yao. Asante, wewe ni mwema na ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Youth wanabaki kanisani. Youth, msitoke kwenda mahali penu. Tumeambiwa leo mko pamoja nasi. Na wale ambao mko nyuma, kama kawaida, kama kawa, mkuje mbele kidogo. Na leo tuna mwenzetu, kwa sababu Daktari Mlama si mgeni, Sisi tunasemanga yeye ni wetu na yeye anasema sisi ni wake, kwa hivyo tuko pamoja. Amepata nafasi ya kutupatia ujumbe na neno siku ya leo, na kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa nafasi hiyo. Kwa hivyo nitamuita Daktari Mulama kuja mbele na ili tuweze kuomba, uweze kuendelea na kile Mungu amekupa. Tuombe. Na Baba, tunakushukuru tena kwa sababu ya neno lako. Tunapoendelea na mafundisho yetu kutoka kitabu cha Warumi sasa 7 na kuendelea, tuombe ya kwamba baraka zako ziwe juu ya kila mmoja wetu. Asante kwa Daktari Mulama napo pia kutuletea ujumbe wa leo. Bwana ni asante. Bwana mpatie ujasiri, na ili Bwana kile umempa kiwe chetu na tukaweze kukipokea, na ili pia kiwe chetu na tuendelee kutenda vile neno lako linavyosema. Na kwa hivyo tunakushukuru kwa nafasi hii, tukikemea yule ambao ni muovu, yule wakati mwingine hutuletea usingizi na kupotea hapa na pale, na ili tusiweze kusikiza neno lako. Na Bwana twalipokea kwa shukrani siku ya leo. Katika jina la Yesu tumeomba na tunaamini. Amen.
Bwana asifiwe. Asante mchungaji, asante kanisa. Nashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kwa mara nyingine kushiriki pamoja nanyi katika neno la Bwana. It's always a privilege for me to come. Pastor huwa anasema mimi ni wenu na mimi nasema nyinyi ni wangu, lakini tunawachia hapo tu. Tulikubaliana tukuwe tunasema hivyo, alafu tunapumua kidogo tujue what next. This place looks so nice. Hata nikiingia niliuliza nitatoa viatu ama niende tu hivyo. Sasa wazee wakaniambia utaenda hivyo tu na viatu. But I feel not very comfortable kukanyaga kanyaga hapa na viatu. Ingekuwa kumenyesha ningetoa. A portion of scripture was committed to us for the purpose of today, Romans chapter 7. It's a very long portion from verse 1 all the way to 25. Sipendi kusema kwamba nitakatakata, lakini nitajaribu vile niwezavyo kwa muda ambao tumepewa tuweze kupata neno ama mafundisho, na kwamba Mungu atanena nasi kupitia kwa neno lake, hususan kwa kifungu hiki. Mtaniwia radhi, leo nitatumia Kiingereza zaidi. Nimeambiwa leo youth wako na sisi, sio? Youth wako? Kuna youth? Ama pastor alikuwa anasema tu. Youth wako na sisi. Na wanajua wanapenda Kiingereza sana. Lakini Kiingereza chao wakati mwingine kinatuchanganya kidogo. We are reading from Romans chapter 7. It's a long portion of scripture, lakini nitataka tu tuweze kuisoma, kisha nitachukua mambo machache yale ambayo natumai Bwana ataweza kutubariki nayo. Kwa sababu masaa haya ukinena sana watu hufanya nini? Basi, na sisi hatutaki hivyo. Tunataka tutumie muda mfupi na tutumie vyema. But I needed to thank the church for the work you are doing. This place looks very nice, especially from here. Hata mtu ukisimama hapa, na tunaambiwa bado kuna kioo kitafungwa hapa, kitafungwa hapa. Sasa ukitembea ukiingia hapa unasikia ni vizuri tu, sio? Hata washirika wakisikia kuja kuomba hapa wakati wana muda wa kuomba, nafikiri watakuwa naomba wanatembea hivi, lakini pengine hawataingia hapa, wanazunguka hivi, wanapanda juu na wanasikia vizuri sana, sio?
Kwetu tunasema unasikia Yesu akitembea kwa moyo. Sasa unashindwa wakati mwingine huwa anatembea wapi? But this is very good work. It's good to beautify the house of the Lord, even as we beautify our own homes and our own places. Na nimeambia hiyo kazi ni ya watu ambao wanavaa miwani. Wamekuwa wakiona sana vile rangi haziingiani, vile sijui nini na nini, si ndio? Hata mimi naona hivi karibuni nitavaa miwani. Kwa sababu hata nikijaribu kusoma hapa naona kama ninang'ang'ana. Kwa hivyo naona kama kuna vitu ambavyo watu wanavaa miwani wanaona zaidi kuliko sisi wengine. So in my next two birthdays or so, nitakuwa natafuta miwani. I've also accumulated some years lately. Nilikuwa naangalia na naona mwezi wa 7 huu tarehe 25 ndio birthday, nikasema na miaka kweli naona naendelea kusonga na nashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tusome kwa upesi tu kwa lugha ya Kiingereza. Hii Biblia ambayo niko nayo hapa ni ESV. ESV naipenda sana kwa sababu ya urahisi wa kile Kiingereza kiko hapa. Lakini tukienda King James ni nzuri sana, lakini tunatatanishwa kidogo. So I'll read this portion and then we delve into the word as the Lord intends for us this early afternoon. Or do you not know, brothers, for I am speaking to those who know the law, that the law is binding on a person only as long as he lives. For a married woman is bound by law to her husband while he lives. But if her husband dies, she is released from the law of marriage. Accordingly, she will be called an adulteress. Sorry, an adulteress. Pardon, I said my eyes are letting me down. I think I need a bigger font. Accordingly, she will be called an adulteress if she lives with another man while her husband is alive. But if her husband dies, she is free from that law. And if she marries another man, she is not an adulteress. Likewise, my brothers, you also have died to the law through the body of Christ, so that you may belong to another, to him who has been raised from the dead, in order that we may bear fruit for God. For while we were living in the flesh, our sinful passions, aroused by the law, were at work in our members to bear fruit for death. But now we are released from the law, having died to that which held us captive, so that we serve in the new way of the Spirit and not in the old way of the written code. It proceeds to talk about the law of sin from verse 7 and says, What then shall we say? That the law is sin? By no means. Yet if it had not been for the law, I would not have known sin. For I would not have known what it is to cover if the law had not said, you shall not, sorry, to covet, if the law had not said, you shall not covet. But sin, seizing an opportunity through the commandment, produced in me all kinds of covetousness. For apart from the law, sin lies dead. I was once alive apart from the law, but when the commandment came, sin came alive, and I died. The very commandment that promised life proved to be death to me. For sin, seizing an opportunity through the commandment, deceived me, and through it killed me. So the law is holy, and the commandment is holy and righteous and good. Did that which is good then Bring death to me? By no means. It was sin producing death in me through what is good, in order that sin might be shown to be sin, and through the commandment might become sinful beyond measure. For we know that the law is spiritual, but I am of the flesh, sold under sin. For I do not understand my own actions. For I do not do what I want, but I do the very thing I hate. Now, if I do what I do not want, I agree with the law that it is good. So now it is no longer I who do it, but sin that dwells within me. For I know that nothing good dwells in me, that is, in my flesh. For I have the desire to do what is right, but not the ability to carry it out. For I do not do the good I want, but the evil I do not want is what I keep on doing. Now, if I do what I do not want, it is no longer I who do it, but sin that dwells within me. Verse 41, 21. So I find it to be a law that when I want to do right, evil lies close at hand. For I delight in the law of God in my inner being, but I see in my members another law waging war against the law of my mind and making me captive to the law of sin that dwells in my members. Verse 24. Wretched man that I am, who will deliver me from this body of death? Thanks be to God through Jesus Christ our Lord. So then, I myself serve the law of God with my mind, but with my flesh I serve the law of sin. Quite a long passage with many things that Paul is talking about. And your pastors advised that today we look at free from the law and a slave of Christ. Yaani tumewekwa huru na sheria, lakini sisi ni watumwa wa Kristo. Na tulipoanza kusoma mstari ama aya ya kwanza mlango wa 7, Paulo anasema hivi, or do you not know? Akianza hivyo kutuuliza ama hatuelewi, ni kusema kwamba kuna mambo kadhaa amekuwa akiyazungumzia, kwa hivyo anaendelea kuzungumza nasi. Na nini hasa alikuwa anasema mbeleni kwa mlango wa 6 kuanzia mstari wa 15? Hata mlango wa 6 anasema dead to sin, alive to God. Anaendelea kusema katika kuanzia mstari wa 15, kichwa ni slaves to righteousness. Amezungumza sana. Paulo ana usemi, na sitaki tuchanganyikiwe kwa mambo ambayo Paulo alikuwa anaeleza. Anatoa mifano. The first, kwa Kiingereza tunaita metaphor. Unajua metaphor ni nini? Wale wamesoma wakina DK hapa walisoma Kizungu sana. Kwa urahisi tunasema picha ya kutoa mfano. Katika kuzungumza unafaulu zaidi kueleza watu na kuwapa picha kwa maelezo ambayo wanaweza kutambua. There is a whole concept called imagery. Unajenga mfano. Naweza kuwaeleza, wengine hawajakuwa London, hata mimi sijaenda London, lakini nafikiri hivi karibuni naona kama naweza enda, lakini sijui. Lakini naweza kuwaelezea kwamba London kuna streets, kuna nyumba.
Alafu niwaambie kama kuna nyumba West, mnajua ile ndefu sana. Kahawa West mnajua ghorofa ndefu zaidi. Alafu nasema hey, hiyo tunajua. Sasa nawaambia London inaenda juu kama mara 5 ama mara 10. Baadaye unaona London kabisa. Sio? Nimekuletea mfano. Paulo anatoa mifano kadhaa kutusaidia sisi kuelewa ule uhusiano tuko nao na Mungu baada ya yeye kutukomboa katika dhambi, kutoka kwa dhambi. Na mfano mmoja mkuu ambao anarejelea sana ni ule wa mtumwa ama mjakazi na mdosi wake. Mchungaji wa youth wako hapa, na mdosi wake. The slave and the master. That's a huge image, a huge metaphor. Akisema sisi ni watumwa wa Kristo ama watumwa wa utakatifu, anatoa mfano huo kwa mtindo wa utumwa. Utaniruhusu nizungumze Kiingereza kidogo tu, sawa? You know, the relationship between God and man, and particularly between believers, Christian believers, and their Lord, is modeled around the experience of the children of Israel in Egypt and the concept of slavery. Huenda hatujaelewa sana haya mambo ya utumwa sisi ambao tumezaliwa vizazi vya juzi kidogo. But slavery is a big problem. Kuna watu dunia hii wazima kama mimi, akianza kuongea mambo ya slavery analia kwa uchungu, kwa sababu anaelewa mababu zake walipitia nini. It was a blend of many things. Socially, people who are feeling they are better than others. In India, we have what we call social classes. But katika historia yetu sisi kama wanadamu, lazima kwa jamii tunaona kuna watu viwango tofauti. Sio lazima wote tukue sawa. Sio lazima wote tukue sawa. Lazima mimi nikufae kwa njia fulani na wewe unifae kwa njia nyingine. So as a social issue of some people being better than others, being better empowered than others, kuna ile dhana kazi fulani zitafanywa na watu fulani. Kukafika pahali ambapo kuna watu walisema mimi nina uwezo wa kuajiri, na zaidi ya kuajiri naweza hata nunua watu wa kunifanyia kazi. And we got to a point where human beings would buy others. So, and when they buy you, they are more entitled to you than when they have just hired you. Kwa sababu nikikuajiri, ikifika saa 10 unaniambia mimi unajua nimewasha watoto nyumbani, lazima nie mzee ananingojea, mama ananingoja, lazima nimchukue pale kazini tuende na yeye anafunga kazi. Nimekuajiri, una mshahara, una masaa. Lakini wakati nimekununua, that was the concept of slavery. I have more entitlement. Tulifika pahali pabaya sana, pahali ambapo mtu angefanya vile anataka na mjakazi wake. Even during colonial times we got a bit to that point. Wengine wakaona nafasi ya kufanya biashara, nitakuwa nakusanya watu naenda kuuza. It became an economic issue, a social issue, economic issue. But worse again is when it became a military political issue, where naweza kwenda kupigana na adui, nikimshinda nachukua wale watu Wote na mali yao na kuja nayo, na tunawatawala wakitufanyia kazi. Kwa hivyo mambo ya utumwa, it has worn various faces. Lakini kama watu ambao tunamjua Mungu, we understand that it also became a way of God punishing rebellion and disobedience. Kwamba sasa msiposikia vile nasema mimi Mungu wenu, nitawawachilia muende wapi? Kwa utumwa. Na ikawa kwamba Mungu anaweza kusababisha hali ikawa hali ya weather, hali ya anga inawasukuma wana wa Israeli kwenda wapi? Misri. Kuna wale wanaenda kwa sababu ya vita, kuna wale wanaenda kwa sababu ya njaa, kuna wale wanaenda kwa sababu mtu umekopa na umeshindwa kulipa. Kwa hivyo kwa sababu umeshindwa kulipa deni, utaenda kufanya kazi huko ukiwa kama mtumwa. And those of us who have interacted with great grandchildren of slave masters, katika roho yao na akili yao waliona hakuna Mungu. Kwa sababu wakifikiria Mungu anaweza kuwa ameumba mtu na mimi nafanyia hivi mtu, wanaona hapana. Lazima kwa akili yetu na roho yetu tuseme hakuna Mungu, so that their conscience is not disturbed. And so that business, that thing of slavery was a very serious matter. Now what happened was this. Once you are a slave, you cede your rights totally. Hauna haki. Hautatetea haki yako. Ni haki gani unatetea? Na wewe ni mtumwa. Hauna haki ya kusema nafanya kazi kiasi hiki nitalipwa hivi. Hauna haki hata kwa mwili wako. Unafanya kazi mpaka udondoke, pengine uanguke ukufe. Alafu ikawa Biblia inasema kwamba baada ya miaka 50, hata kama ulinunua mtumwa ama mjakazi, wakishakaa na wewe miaka fulani, sio, inakuwa kwamba ni wakati wao kufanya nini? Baada ya miaka 7 mara fulani lazima waende. Lakini kuna wale walisema hata nitaenda wapi? Mimi nimekaa hapa, nimeteseka hapa, nimekula hapa, sasa nimekuwa kama mtu wa hapa. Kwa hiari yao wanasema mimi nimemaliza deni, nimelipa, lakini naomba nichukuliwe tena. Sasa yule anakuwa mtumwa, lakini mwenye amejitolea kukuwa mtumwa. Kiingereza tunawaita bond servants. Yaani you have been a slave, you are used to that environment, umefanya mpaka hata ukiwachiliwa sasa unasema I have nowhere else to, now I have released myself freely. Now, I'm saying all that because kwa haya yote ambayo nitasema, nitakuwa ninasema ama nafunga kwa kusema sisi ni watumwa wa hiari kwa Kristo. Yaani ni kusema kwamba tumejitolea kwa hiari kukuwa nini? Watumwa wa Kristo. Sio kwamba tumeshurutishwa. Dunia inakushurutisha. Na Mungu anasema kwamba your masters, your slave masters tortured you, frustrated you, but I am redeeming you. I'm redeeming you from the hands of your enslavers so that you can be my own people to worship me alone. Exodus 6:6-8. I will free you from your oppression and will rescue you from your slavery in Egypt. I will redeem you with a powerful arm and great acts of judgment. I will claim you as my own people. I will be your God. Ni kumaanisha kwamba mfano huo wa utumwa Mungu anautumia kwa sababu wana wa Israeli walijua yale walipitia wapi? Misri.
Akawaambia sasa kukomboa, nitaenda kuwakomboa na mkono hodari utakuwa kuwabadilisha kutoka kwa utumwa na kuwafanya watu wangu ili muweze kufanya nini? Kuniabudu. So tunaposoma mambo Paulo anatueleza hapa, ile image ni ya muhimu sana. Kuna mambo anazungumza kuhusu marriage. Kuna mfano wa ndoa. Na mfano wa ndoa anaotoa ni kwamba mradi wenye kuingia ahadi ama makubaliano wanaishi, makubaliano hayo yana uzito. For as long as the husband lives, the wife is bound. Okay? And when he goes, the wife is free. Mfano wa ndoa. What does he mean? For as long as we live in sin, sin has effect and control over us. But when we leave the law of sin and embrace the law of Christ, we have died to sin and we live in Christ. Anaendelea na mifano. Lakini la muhimu pale mwisho analolisema, na ningependa tutilie mkazo hapo kabla kausingizi kakuje, kwa sababu huwa kanakuja, sio? Like me, for the last 2 weeks I've been marking. Nasaisha usiku na mchana. Kwa hivyo nikienda mahali unizungumzie kwa zaidi ya dakika 45 na kuomba ruhusa. Nasema utaniwia radhi, nitakuwa nafunga jicho kidogo moja ama yote mbili. Lakini uko ukiniamsha amsha, ukiconfirm kama nakufua fuata. Kile ambacho Paulo anasema ni vita ambavyo anajipata ndani. He says he has this body, he's a human being. And what he's struggling with is that much as the law points to what is wrong and what is right, na roho yake inataka kufanya, anang'ang'ana sana. Na anajipata kwamba hata kama anataka kufanya haki, kwa sababu ya msukumo wa mwili huu, anajipata anafanya kinyume. Na anasema hivi, shida ni sheria. Sheria ndio mbaya. Sheria ndio mbaya. Kwa sababu anasema sheria inatambua haki na uovu. Si ndio? Sheria inakuonyesha hii ni mbaya, hii ni sawa. Lakini sheria yenyewe haina uwezo wa kukufanya utende makusudio yako. Sio? That's the bottom line. He's not saying the law is wrong, but he's saying the law itself is powerless. Sheria. And the Pharisees and the Sadducees were very clever guys. Very clever. Walisema sheria tutaifuata. Sawa? Tutaifuata. Na ukikosa unaadhibiwa. Kuna makosa ungefanya unawawa. So what was the trick? The trick was to invent an 11th commandment. Thou shalt not be, thou shalt not be caught or found. Sasa hiyo ya 11 ndio ilisaidia. Usiue, unaweza ua lakini usipatikane. So hiyo ya 11 ilikuwa inawasaidia sana. Kwa sababu for as long as hujapatikana ukifanya kitu, wewe uko sawa mbele ya macho ya wanadamu, mbele ya sheria, kwa sababu mtu hajakuona. So guys were very corrupt in their private spaces. Lakini ukikuja hapa mbele, ukikuja kwa watu waone wewe ni muungwana, si ndio? Vaa koti vizuri, tai funga sawa sawa, ukitembea your demeanor should be right. Hapo umesuluhisha. Wakakuwa wamepata nini? Suluhisho. Mama, you can be anything you want at home.
Ukifika hapa wewe tuambie tu mambo mazuri. Mzee, unaweza kuwa jambazi nyumbani, lakini ukifika hapa wewe unafundisha vijana vile watakuwa. Sasa hiyo ndio ikakuwa suluhisho kwao. There was no problem. They became a serious problem to Jesus Christ because walikuwa wanauliza maswali ya kumnasa, sio? Lakini ndani yao walijua they are not able to obey the law. They are not able. And that is the point I wanted to bring us today. Kwamba kumpendeza Mungu ni mzigo. Ni mzigo. We are free from the law, but we are slaves to Christ. A slave cedes his rights. A slave anawachana na mambo ya privileges zake. A slave anawachana na mambo ya kusema mimi napenda kukula ugali peke yake. A slave anasema hata githeri nitakula, hata mawe naweza kula, hata vumbi naweza kula. Hana. You get what I mean? Ndio tumewekwa huru kutoka kwa sheria. That way we don't need to invent the 11th commandment. Hauna haja ya kupumbaza watu na kuwadanganya. Hakuna. Uko na haki ya kusema mimi nina udhaifu, Mungu afanye nini? Anisaidie. Because kwa mifano yote hiyo tumeona ilituonyesha, Paulo anasema sheria si mbaya. Uwezo wake ni wa kutuonyesha what is right and what is wrong. Lakini haina uwezo ama nguvu ya kutuwezesha kufanya haki. And Paul concludes in a very interesting way when he says, thanks be to God through Jesus Christ our Lord. So then, I myself serve the law of God with my mind, but with my flesh I serve the law of sin. He recognizes that thanks be to God for Christ. Just the same way God said in Exodus 6, I believe it should be part 8, 6, 6 to 8, I will free you from your oppression and will rescue you from your slavery in Egypt. I will redeem you. I will redeem you. Kuredeem ilikuwa nini? DK alichukua, wacha nisiseme shilingi 500. Wacha niseme alichukua milioni 10 kutoka kwangu, sio? Akaniambia atanirudishia. Ameshindwa kunirudishia. Mali yake haitoshi milioni 10. Nimemchukua, yeye ni mtumwa kwangu. So you can redeem him kwa sababu kama kanisa mnaweza sema huyu ni mzee wetu, tunamheshimu, ni chairman wetu, ni deacon, asikaekae huko kwa Mulama akihangaishwa hivyo. Wacha tutafutie Mulama milioni zake 10 tumpatie, awachilie mzee arudi hapa. You have now redeemed him, which means in the place of his punishment you have given the payment and he's free. Kwa hivyo Mungu alisema kwamba kwa mkono wake hodari atafanya nini? Atawakomboa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa. Na Paulo anasema anashukuru Mungu kwa Kristo, kwa sababu ni sheria ya Kristo tu ya neema ambayo inatupa uwezo wa kukubali kwamba mimi kama fulani, kwa mwili huu na nyama hii na damu hii na mifupa hii, siwezi kupigana na nini? Na dhambi. Ni Mungu tu kwa neema yake anaweza kuniwezesha. Kwa hivyo wapendwa, kwa haya yote, when you follow through the way Paul is presenting this, sio rahisi, si ndio? Sio rahisi hata kumuelewa. Anapoanza kuongea, anaongea, nimesoma hapa niking'ang'ana sana, kwa sababu unafuata Paulo anasema nini. Lakini kile anachokisema ni kwamba Kuna wakati sisi tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini Mungu kwa mkono wake hodari, jinsi tu alikomboa wana wa Israeli, alitukomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Na alitukomboa kutoka kwa nini? Alitukomboa kutoka kwa dhambi na kwa sheria, kiasi kwamba hatuhitaji kuaibika. Mama, usiaibike ati wewe umetusi mtu. Sema mimi ni mama kanisa na nimetusi mtu. Mimi ni mzee wa kanisa na nimefanya hivi. Kitu unahitaji kusema ni kwamba ndio, mimi ni mwanakanisa. Natumia neno mwanakanisa kumaanisha mimi nimeokoka, sio? Lakini kunajua kuna watu ambao ni wanakanisa na hawajaokoka, si ndio? Najua kule Kahawa West kuna wakati tuliuliza binti fulani, baba yako ameokoka? Endeni mmuulize. Muulize. Sawa. Ni kwa sababu kuna watu wanaweza kuja kanisani mpaka tunawazoea, hata tunafikiria ameokoka, kwa sababu wana kila kitu, wanavaa vizuri, wanazungumza vizuri, wanajua kusema Bwana asifiwe, lakini ndani yake hajawahi kusema Kristo ni Bwana, ameokoka. Kwa hivyo Paulo anatuambia tusiaibike kwa udhaifu wetu, tukubali udhaifu wetu, kwa sababu sisi hatuna nguvu wala uweza wa kushinda dhambi. Ni neema tu kwa damu ya Yesu Kristo ambayo inatuwezesha. Ni neema tu ambayo inatufanya tuwe watumwa wa Kristo, so that we want to do what the Lord wants us to do all the time. Don't give up. Kuna watu wanasema, Mulama, wewe unajikaza na hivi vitu, utaweza kweli? Nawaambia si ati ni mimi, ni neema itaniwezesha. Young people are here. God can preserve you and keep you. It is possible, not on your own, as you depend on Him. Wazee, God can help you by His grace to hold your families together, to keep your families. Si ujanja, sio methods. Methods zitakufail. Wanadamu ni wagumu, lakini neema ya Mungu inatuwezesha na tunafika pahali tunasema tumetoboa. You are able in Christ. Hiyo tu. Otherwise, the members of your body, the thoughts that you have, everything will drive you. Kuna theory wanasema systems tend towards disorder. Ukikaa tu usifanye kitu, useme tu leo, mimi leo nitaamuka tu, mimi sitaki hata kuchokoza mtu, hata sitaki kufanya kitu ama kitu mbaya, si ndio? Nasema sitaki kufanya, hata sitaki I don't want to make an effort to do anything, whether good or bad. Utajipata tu umefanya naturally, umefanya tu vibaya, si ndio? Mimi leo sitaki kukorofishana na mtu, nataka tu kukaa kwa nyumba niangalie TV nikirelax. Utaona tu mtu amepita pale anaokota kitu. We sasa umesimama mbele ya TV unafanya nini? You now realize that naturally, even without making any effort, these bodies, these minds are designed to do evil. Kabisa. But the more we engage efforts to conquer evil on our own, the more we get frustrated and disappointed. Mpaka unafika mahali unasema tu, Mungu, ni neema yako itanitosha, so that I am a slave of Christ and I am free from the law. Wale watu ambao hawako huru kutoka kwa sheria ndio wanaenda na commandment number 11. 11. Wale watu who are not free from the law, they run with commandment number 11.
Kuiba ni mbaya? Lakini si bora mtu asinione. Sawa. Kufanya hii ni hii, lakini nitafanya bora mtu asinione. But a child of God, transformed, born again, is a slave of Christ. What is it that is the will of God? Ninapoenda kazini, ni nini hasa nahitajika kufanya? Si ndio? Somebody was laughing at me. Ati, well, you are marking all those things. Zinakusumbua ukimark namna gani? Si watu wana ha? Kuwa creative bwana. Ha? Mimi nawaambia nataka mzazi akileta mtoto nimfundishe. Na niseme amepita ama ameanguka. Lazima niwajibike. Nikuwe nimeangalia hiyo kazi hata kama sitalala. I must work with integrity. Si ndio? Siwezi kuenda pahali ati naenda kupewa mshahara, nafurahia nalipwa pesa na hakuna kazi nafanya. But I just remember there are people who enjoy that and I'm not any different from them. Kwa hivyo Mungu nipe neema nisifurahie vitu vya kuibwa. And it is only the grace of God. You need the intention. You need the resolve. You need the skills. You need the methods. But it is only the grace of God that will keep you from that. 1 Peter 2:16, and I'll close there, I'll not be reading it to preach. 1 Peter 2:16. Kama kuna Biblia ya Kiswahili nataka hiyo hiyo tusome kabisa hiyo. Hata kama sita conclude hii sermon, nataka tu tusome hiyo. Mmeiona? Screen si iko sawa? 1 Peter 2:16. Act as free people and do not use your freedom as a covering for evil, but use it as a bond servant of Christ. Msitumie uhuru wenu kufunika uovu, lakini tutumie uhuru wetu kama watu ambao wamefunganishwa kama watumwa wa Kristo. Ephesians 6:6. Not by way of eye service as people pleasers, but as slaves of Christ, doing the will of God from the heart. Ephesians 6:6. Inasema hivyo? Ephesians 6:6. Not by way of eye service. Yaani si watu wakuone, sio uonekane na wanadamu, but as slaves of Christ, doing the will of God from the heart. Hii mambo ni ya roho, sawa? Roho ndani, sio ati jirani afanye. Usifanye kama watu wa corporate. Watu wa corporate wakitaka hata kununulia watoto wa children's home chakula, wako na njaa, wanapigia media kwanza. Ile siku media watakuwa available ndio wataenda, kwa sababu wanataka wakipeana chakula kwa watoto wa children's home, media inamulika, inaonyesha kila pahali walifanya, si ndio? Usikuwe kama watu wa media, watu wa corporate. We need to publicize zile vitu tunafanya, lazima dunia ijue. Nikisaidia mtoto wa fulani lazima.
Lazima kuja na majirani wawili watatu waone, wajue kweli kweli nililipia mtoto wa fulani school fees. Let us not get there. Let the word of God infiltrate your private space. Kazi ile unafanya, wacha maadili yako yaongozwe na neno la Bwana. Kama umeajiriwa kwa boma ya mtu, sawa, fanya kazi vizuri. Kuna wakati tulikuwa na msichana wa kazi, ukipita kwa corridors hapa mahali tunaona ni pasafi kweli kweli, lakini siku moja mke wangu akaamua kuvuruta vuruta vitanda hivi, kapata he kule kando, hata ukipanda mahindi yatamea. Lakini huku kwingine tumefurahia, amepitisha duster hivyo vizuri, ametengeneza chapati, tunakula tunasikia vizuri. Those days I used to eat a lot of chapati. Tunafurahia, lakini yeye mwenyewe anajua kitu amefanya. Amejua huko kando hata hajapanguza. Mwili wake unamsukuma tu, unasema fanya fanya tu, watafurahia. Sisi wanadamu tunafurahia, lakini inafika wakati hata tunaona pia, lakini Mungu anaona kila wakati. We must be bond servants. We must be slaves of Christ, slaves of righteousness. And that means ni vita kila siku. Sawa? Wengine wetu tunaamuka asubuhi. Just take an example, DK, unafika town saa ngapi wewe? 5, 5:35 huko, sio? Lakini ukiwa na vile unaweza upate kile kinakupeleka huko town 5. Waambie hiyo hiyo, that one is given, don't even look for it, iko. Kuna uwezekano unaweza lala hata mpaka saa 6. Waambie usishughulike na mambo ya breakfast, vile utakula jioni tutazuia njaa isikuvamie mapema. Si ndio? Ukiwachiliwa tu ufuate vile mwili unataka, unaweza kaa hata ushindwe kuenda hospitali ukiwa mgonjwa. But what Paul is calling us to today ni don't give way to the instructions of your flesh that are against the word of God, against the will of God. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, unajua saa 7 imefika. Ningependa tuombe. Na sitaki niombe tena mchungaji akuje aombe, na ninge request mchungaji aje aombe tu, unless anasema niombe, lakini nataka yeye aje atuombe ili tukienda nyumbani tuende na ule mfano kwamba sisi ni watumwa wa Kristo, tumefunganishwa na yeye, na sio vizuri excuse ambayo tutasema tuseme nilikuwa na feel hivyo tu ndio nikafanya. I did it because I was feeling nice. After all, it can't be bad when it makes me feel nice. No, tutakuwa tunajiuliza ni nini hasa Mungu anataka tufanye.
Mic is, oh, thank you, thank you. Asante daktari kwa neno hilo. Mumeona ni continuation na hiyo ndio summary ya hivyo ya kwamba when we love Christ, when we are totally sold to Christ, mambo ya sheria haitatusumbua ama zile mnaita 10 commandment, because we shall always want to please the one that died for us. And that is Jesus Christ, who took everything on our behalf and declared us free. And therefore, we should not take that freedom for granted. Yani, hatakiwi kuchukua vile Mungu ametuepushana na mambo ya dhambi ama kutuokoa, bali tukajaribu kutenda kila siku Kadri ya mapenzi yake. Na tuombe. Na Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru sana hata kwa neno lako Mfalme ambalo limekuja kwetu siku ya leo, ya kwamba Bwana sisi ukatuita barua katika neno lako, ya kwamba sisi ni barua tunasomwa na watu kila wakati. Ukasema tena sisi ni chumvi ya dunia. Ukasema sisi pia ni mwanga, Mfalme mwana wa Mungu, ya kwamba unapotufananisha na hii mifano yote ni kumaanisha ya kwamba sisi ni watoto wako na tunatakiwa ulimwengu utuone kwa huo mwanga, ya kwamba kwa hakika hawa ni watoto wa Mungu, jinsi ambavyo wanapoenenda, jinsi ambavyo wanapozungumza, jinsi ambavyo wanafanya kazi, jinsi ambavyo wanampendeza Mungu kwa kujitolea kwa vitendo na mambo yale mengine tunafanya na ili kumletea Mungu sifa. Na kwa hivyo Bwana, hili ni neno letu, Bwana kaweze kutusaidia na ili tukawe watu wa kujazwa na neno lako na kulitenda kweli kweli. Bwana ni asante kwa wakati huu, na Bwana tusaidie. Oh God Almighty, help us. Help us, King of Glory. The body would want to do to fulfill the desires, oh Jehovah God. And therefore, God, we ask that, Lord, may your grace be sufficient, oh God. Umetukumbusha si kwa uwezo wetu ama nguvu na kujua zaidi, bali tu katika rehema zako Bwana tunaweza jiepusha na matendo ya mwili huu wetu. Na kwa hivyo tunakushukuru na tunasema ni asante. We give you praise and we honor you in Jesus' name. Amen, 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 amen. Asanteni sana kwa kuja. Wacha tumalizie. May we receive the blessings for the week. God bless you and keep you. May his face shine upon you. May he bless you this week and favor you in all ways. And above all, may he give you peace, because the peace of God that we receive is not compared with any peace that can be gotten anywhere else. And may he be able to bless the work of our hands and be with us in all that we do. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Hold your neighbor's hands as we share the words of grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Have a blessed week ahead. Hallelujah.